Asante kwa wote ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hii video nataka tumzungumzie Morara Kebaso kwa sababu jana niliona videos zake akizungumzia vitu tofauti tofauti, lakini niruhusu nianze na video ambayo alikuwa anazungumzia wafuatiliaji wake au naweza nikasema mashabiki zake kwenye mitandao yake ya kijamii. And pale alikuwa ananung'unikia support ambayo sometimes inakuja, sometimes inapotea. Kwa mfano kuna sehemu alikuwa anazungumzia swala la kukamatwa, kupelekwa Lang'ata, sio baadaye akapelekwa Kibera, and ikawa anasema kwamba kuna watu ambao walijitokeza, of course aliwashukuru, na hawa watu ambao walijitokeza walikuwa wachache sana. Kwa hiyo yani kwa upande wake alikuwa anahisi usaliti fulani kutoka kwa watu ambao wanatakiwa kumsupport, ambao pia anawamesha kwenye followers ambao ako nao kwenye mitandao ya kijamii. Yani kwa mfano alikuwa anaulizia, yani jamani, naweza nikawa na followers 200 alafu ni watu watatu tu wanajitokeza wakati nimekamatwa. So number one, Morara anatakiwa kujua kitu kimoja. Nguvu ambayo anayo kwenye mitandao ya kijamii hawezi kabisa akalinganisha na nguvu ambayo anayo kwenye ground. Yani ground na mitandao ya kijamii ni vitu tofauti sana. Mimi nataka umwangalie mtu kama Miguna Miguna. Nadhani Miguna ni miongoni mwa watu ambao walijitengenezea crowd nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kwenye ground. Leo hii anaweza akataka kufanya kitu ambayo inahitaji watu kwenye ground na akakosa kabisa kupata numbers kubwa, lakini akiweka post kwenye mitandao ya kijamii watu wengi watapenda kabisa na watafuatilia, wata like, wata comment na mambo kama hayo. Lakini pili, ikawa anazungumzia swala la maoni ya watu. Unajua kwenye mitandao kuna maoni, na mitandao ndo sehemu pekee unaweza kuwa umepost kitu kizuri kabisa, lakini mtu from nowhere anakuja anasema hujui, mpumbavu, wewe rudi nyumbani ukalime na nini na mambo kama hayo. So ikawa anazungumzia hizo comments na maoni za watu ambazo sometimes ni negative, si ndio? Kwa hiyo mtu unajaribu, unajaribu, lakini mtu anajitokeza na kuambia hujui unachokifanya bwana, wewe si mara uko vipi na nini na mambo kama hayo. So mimi nataka nimwambie, ukianza kabisa kufuatilia hizo negative comments au unasoma comments unataka kuangalia si huyu anasemaje, alafu sasa una catch kwa sababu mtu amecomment negatively or labda amekushusha morale ya kuendelea kufanya kitu ambacho wewe unafanya, then wewe utashushwa morale kila siku. Kwanza hata wakigundua wakicomment vibaya ndo unafilisika, ujue una maadui, sio kila mtu anakupenda. Afu wote wanakujaga kucomment pale, na unapoweka kitu au unachokiweka pale, jua mpaka maadui watakuja kucomment, na hawa hawatakosa kucomment vitu hata kina Barack Obama, kina nani Raila wale, hakunaga mtu ambaye hapati negative comment. Angalia Ruto, angalia Raila, angalia nani, angalia Morara, angalia wewe mwenyewe Morara, I mean, angalia si Makoure na nani, wote huwa wananyooshwa kabisa hizo comments ambazo ni negative. So nataka uone hii video ambayo anazungumzia kutoka kwa Morara Kebaso, but again kabla sijaendelea, nina taarifa kwa familia ya Double Updates ambayo nilikuwa naomba tushirikiane. Kwa unaweza ukaiona alafu ndio tuendelee. Niruhusu mtazamaji wangu nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wamejitolea kusimama na mama yetu Emma. Emma sio mgeni kwenye familia yetu hii hapa ya Double Updates. Kama unavyoona kwenye hiyo video hapo juu, hiyo ilikuwa ni mwaka jana ambapo tulimtembelea nyumbani kwake. Baadaye tulimfanyia mchango na kwa bahati nzuri tulifanikiwa kupata 70,000 ambayo ilimsaidia kwenye safari yake ya ugonjwa. Najua kadri siku zinavyozidi kusonga, familia inaendelea kwa kubwa, ina maana tunaendelea kupata wageni wengine na wanaweza wakawa wanashangaa huyu ni nani na ni kitu kipi kinaendelea. Emma ana ugonjwa wa kidney Na cha kushangaza ni kwamba kidney zake zote mbili hazifanyi kazi sasa hivi, anahesabu mwaka wa 7, you can imagine. Emma anapitia muda mgumu sana. Alinipigia simu kwa mara nyingine tena na nikaona isiwe tabu. Nilisafiri mpaka nyumbani kwake Dagoretti. Tulizungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba Emma anaomba usaidizi kwa sababu maisha imekuwa ngumu sana. Watu ambao walikuwa wamesimama naye sasa hivi hawapo, hana mume wa kumsaidia, ana watoto ambao mwisho siku lazima waende shule, lazima wakule, na hakuna sehemu nyingine anaweza akapata. Emma maisha yake sasa hivi imebaki ombaomba na hana kitu kingine ambacho anaweza akafanya. Anaomba tumsaidie kwa mara nyingine tena kwa sababu hata dona bado hajampata, lakini anaamini atapata. Kwa sasa hivi anaomba support kwenye kusafiri kwenda hospitali kila Jumatatu, that's Monday, na Alhamis, that's Thursday. Hizo ndo siku ambazo anaenda dialysis. Emma ana arrears ya nyumba ambao anaishi double room ambao mwisho wa siku au mwisho wa mwezi analipa shilingi 7,000. Anameza madawa ya kulala usingizi ambayo wengi wetu tunapata bure. Yeye lazima anakunywa tembe au anameza tembe moja kila siku, na tembe moja ni shilingi 40. Anaomba tumsaidie ndugu zangu, na tayari kuna wale ambao wamejitokeza wametoa kidogo chao, na mimi naamini tukikusanya zitamsaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo yeyote ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine, details ndo hizi hapa kwenye screen. Kindly let's do something. But kwa mara nyingine tena nawashukuru wote ambao wanaendelea kusimama naye, na mimi naamini tunafanikisha au tutafanikisha. Asanteni. Na kwa mara nyingine tena shukrani ndugu zangu kwa kujitolea kumsaidia mama yetu hapo Emma. And mimi naamini tutafanikisha kwa kidogo kidogo chetu hichi ambacho tunatoa. Weekend nataka nimtembelee, at least shopping kidogo, tuone mambo yatakuwaje, but I'm very sure mambo yatakuwa sawa kabisa. So video ambayo nilikuwa nazungumzia kutoka kwa Morara, I think nataka kuicheza ili watu muone namna ambavyo walikuwa wananung'unikia, mitandao ya kijamii na watu wengi, lakini sasa wakati nimepata shida hamtaki kujitokeza. Msipojitokeza bwana, mimi nakosa morale, nakosa nguvu ya kuendelea. Yaani mambo haya yatakukuta Morara, sometimes utakuwa umebaki peke yako kabisa, kuna mtu anajitokeza, sisi wengine watakusubiri tu kwenye mitandao. So yani issue ya mitandao isiwahi kukuchanganya kwamba mbona kama nina watu huku, lakini huku bwana sidikiita watu hawajitokezi. Utakuwa unafanya rally unafanya na watu 10, alafu sasa mitandao watu ndo kabisa wamejaa hivi. Na ndio hivyo, ndo siasa jinsi ilivyo. Miguna leo aweza akapull crowd kubwa, but I'm telling you, hakuna mwanasiasa ambaye ana crowd kubwa kwenye mitandao ya kijamii kama kina Miguna, na wana pull kabisa. So hebu angalia hii video kutoka kwa Morara, alafu na wewe kwa upande wako utaniambia comment.
Yesterday I was arrested from DCI headquarters and taken to Lang'ata Police Station. From Lang'ata Police Station, I was moved to Kibra. I want to thank all those who came for me and who fought with me. Wakili Cliff Ombeta, Wakili Solonka Pareno, Wakili Wanja. I also want to appreciate all TikTokers that came. I want to appreciate every single one of you that came to support me. Lakini sasa there's something I noticed. I was being arrested on a day when something big is happening in the country, so that either they divert attention from what is happening, or because something big is happening, everybody's attention will be in parliament for the impeachment, and therefore they can do whatever they want because my followers will not be focused. Now there's something I want to say. Bana, mi nimepigana. I have fought. I have the scars. I've tried and I'm continuing to try, and sitaki ku give up, and I'm not going to give up. I'm requesting all Kenyans to kindly permit me to go on a small break. Break tu ya siku mbili tatu tu ya kwenda tu kurest so that I think of a new strategy.
I'm not going on holiday in Mombasa or Diani so that mseme, "Ah, ile pesa tulichanga ameenda nayo holiday." No, I'll be in the office, I'll be with my team doing strategy. But there's one thing I've realized and I want to say. On Twitter, that is on X, I have 260,000 followers. On TikTok, I have 600,000 followers. But the people that came to support me yesterday are about 30 people. So where were the rest of these people? Okay, kuna wenye of course they are not within Nairobi and it was happening in Nairobi, na kuna wenye maybe wako na strict employers walikuwa job, na kuna wenye wako ng'ambo. But I don't expect kwamba nilikuwa nafaa kukosa watu kama 200 or 300 to stand with me. So kazi isikuange tu ati mna like content yangu, mna comment on the work that I do, but siku yenye ngori imenishika ama niko kwa shida, you don't show up for me. Because if you don't show up for me, how will I show up for you? If you don't fight for me, how will I stay alive to fight for you? Lazima mnishikilie na mimi ndo niwaweze kuwashikilia. Lazima mkufe na mimi ndio niweze kukufa na nyinyi. So msiniachilie hivyo tena. In fact, afadhali msinichangie do for anything, but mkuwe present kunisupport na kunipea hiyo emotional support na at least kuonyesha kwamba we support this boy. Now, whenever I say, oh, Rigathi Gachagua is corrupt and his impeachment is not a loss, people say you are a Ruto mole. When I say William Ruto is corrupt, this person should not continue holding power in Kenya, you people say I am a Gachagua mole. So inamaanisha hakuna kitu nitafanya nikose critics. And that's okay. Even in the 2022 election, Ruto didn't get all the votes. He got 7 million votes, but there are 6 million people who voted for Raila. Yeah? So it means it's not everybody is going to believe in you. And I'm not saying everybody should believe in me. All I'm saying is please stop killing emerging leaders. Nimerealize kwanza hiyo trend, hiyo tabia iko sana kwa X. Watu wa Facebook, hata kama watu wa Facebook na TikTok hawana shida sana. Watu wa X kuna hii kitu mnaita deplatforming, where every leader that emerges akifanya ka mistake kadogo hivi, you don't correct, you deplatform. So you kill all leaders to the enjoyment of corrupt people. So watu wako corrupt wana enjoy sana because wanajua anybody who comes up mtammaliza nyinyi wenyewe. So hakuna haja hata ajisumbue. You are your own enemies. You are going to finish these leaders. And let me say, there are people who say, oh, we should not center our movement around individuals. We should only center it around ideologies. The problem in Kenya is not ideologies. The problem in Kenya is not laws. The problem in Kenya is not policies. We have beautiful policies, beautiful laws, beautiful manifestos. The problem in Kenya is individuals. Me, I never knew that there is something called the Kenya Film and Classification Board until Ezekiel Mutua was there. So why did I know it? I knew it because there was an individual making an impact in that institution. Let me tell you, individuals are very powerful in terms of making institutions to have the trust of the public. That's why we trusted the judiciary when Maraga was there. So don't pull down individuals. Support them, mentor them, and allow them to make mistakes. I don't know why you are expecting angels. If you were holding these corrupt leaders to the same standard that you hold emerging leaders, it will be so good. But sasa hao wenye wanajaribu kurise, wanajaribu kutengeneza chama kama Inject Party nini nini, mnawa deplatform, mnawakejeli, mnawadharau. Yet these are the people trying to make practical steps towards change. Remember, complaining cannot help us anymore. Yes, you can be online complaining, but what practical step are you making towards change in our country? So mambo ya kusema deplatform huyu nini, these leaders are supposed to be allowed to make mistakes. Stop stressing them. Wacheni kuwafanya wakae ni kama sasa ati all of a sudden mtu mlikuwa mnatetea sana, sasa amekuwa mjinga sana. No, give them a chance to make mistakes, correct them, mentor them. We are in a process of mentoring leaders of integrity to take power in Kenya. Stop deplatforming everyone. Wape chance. Sawa sawa. And this problem I've seen it more so on X. Na mimi nataka kuambia watu wa X, I really enjoy a lot of support there and I'm happy for the people wenye wamenishikilia na wamepigana na mimi. Lakini wale wananiuzia uoga ati we will deplatform you. You should know I was not born on X. I was born on TikTok. Na niko na fare, I can go home. So please, let us stick together. Let's fight together. Let's stop infighting. Let's stop fighting amongst ourselves. We are making these people happy.
Hii impeachment ya Gachagua ikiisha, we need just one brave member of parliament, just one, to put an impeachment motion for William Ruto. Then after that, all Kenyans, we need to fall behind that person and we need to look for our MPs and force them to support that impeachment motion. And I want to tell you guys, by the way, William Ruto does not plan to have an election in 2027. It's not within his plan. That's why they filed proxy cases in the High Court, in the Political Parties Tribunal, so as to delay the formation of IEBC. This guy does not plan to have an election in 2027. And if he's going to have an election in 2027, he will make sure it is a sham election where he wins by 98% like Kagame. That means we who are challenging this government, like me, Kinokio Mtata and the rest, we are going to have a very rough time.
Alright, ukiachana na swala la mitandao ya kijamii, I hope amenielewa, hata kama hataki advice. Unajua ashaingia kwenye 18 zetu, so lazima tu mzungumzie, au mimi lazima nimzungumzie kwa sababu ashaingia kwenye eneo langu kabisa. Sasa let's talk about usaliti kwenye siasa. Morara, usaliti upo na utasalitiwa zaidi. I think kama umesalitiwa, sio NIS wamewekwa kwenye timu yako na serikali. I mean, NIS sio imeweka nani ama sio nani ndio imeweka nini kwenye timu yako, wanakufuatilia ndo wanakuset na nini na mambo kama hayo. Hayo ni mambo madogo sana kwenye siasa. Yani wewe wasaliti, wewe hujasalitiwa ndugu yangu, bado ndo watakusaliti zaidi. Alafu kitu kingine anatakiwa kujua, yani hapo kwenye kusalitiwa hawatokagi eti mbali. Hawatokagi mbali. Yani hapo hapo ulipo. Ehe, hapo hapo ulipo kabisa. Ndo watakuwa wana, you know, wana na ujue nyote nyie mnatafuta. Unatafuta wewe na anatafuta yeye. Kwa hiyo akikuta sehemu fulani kuna nyasi nzuri, obvious ataenda kula huko. Ataambiwa wewe, tuna kitu kidogo hapa inabidi tu utusaidie kusoma huu Morara, kwa sababu uko pale itakuwa rahisi. Itakuwa hivyo. Alafu kwenye siasa mimi nilishasema, huwezi ukakataa watu ambao wanataka kufanya nayo, kwa sababu yani ni furaha yako. Si wewe ndio unataka watu wengi wa kusupport. So watakuja wengi ambao wengine huwaelewi, wengine unawaelewa. So yani furaha yako ni wewe unaona watu wanakuja wengi. So wanapokuja wengi ndio hivyo. Wengine wanakuwa na siri zako, wengine lazima pia ufunguke at some point. Kuna mtu usipofunguka anaona kabisa huu kumbe hata hanijali, unaelewa? Kwa sababu pia hutaki kumpoteza, utalipuka tu, utamwambia nina mipango hii, nimepanga hivi na hivi, and atakusaliti tu yani. Na hatokagi mbali. Sasa hapo hapo ndo utakuta umekamatwa pia sometimes kwa sababu amekuset, umepelekwa wapi, umepelekwa wapi, and ndo maisha ya siasa. Leo hii unaweza ukakamatwa, alafu sasa ndo inakujenga zaidi, watu wakiona unahangaishwa ndo watu wanajua kabisa kumbe ana uzito. Alafu pia kama ukamatwe ndugu yangu, basi hakuna kitu ambacho unafanya. Ukikamatwa hivyo ndo sasa inaonyesha kweli kuna namna unaweza kuwa unasumbua serikali. Kwa hiyo lazima wanakutumia mapolisi, wanakutumia kina nani wale, wanakuja wanakuangalia. So usishangae shangae, mbona wananisaliti, mbona si wameweka nani? Wataweka wengi, hata wengine wewe utawaweka hapo, alafu wanunuliwe na wakuset zaidi na waambie serikali wewe uko wapi na unafanya nini na unapanga nini. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Morara Kebaso, hiyo video alililia hapo, sio lazima nicheze, I think imesha pitwa na muda. Lakini pia nimemsikiliza kwenye video ya pili, hiyo video nitakuchezea pia. Morara inabidi awe serious kidogo. The reason why nataka au nasema awe serious, of course najua kila mtu ana mbinu zake za kufanya kazi, si ndio? And jana nilimuona akizungumzia swala la nataka kwenda break, nahisi nimechoka, nijipange tena. Bro, unajipanga nini? Unajipanga nini? Watu tayari washakuamini. Wewe sukuma, kama ushaamua kuingia ndo kazi ambayo unataka kufanya, siasa fanya. Swala la unaamka asubuhi bana mimi naenda break. Kuna watu wazima wanakuchukulia serious, wanakuangalia hivyo wanasema huyu kijana na future nzuri. Inabidi tupambane, tukae nyuma yake, tusonge kabisa, yani kuna namna fulani siku moja anaweza akatufungulia njia moja mbili tatu. Yani wewe sasa kama unaweza ukaamka unawaambia bana mimi nimechoka si nini, alafu jioni tena unakuja kusema mimi sasa niko vizuri, haieleweki ndugu yangu. Yani wewe sukuma tu, watu washakuamini. Swala la kuja si kwenye mitandao, si nimechoka, si mara break, mara si nini. Hizo break hata ukizichukua uongei, wewe ndo unajua una balance vipi mambo yako. Sasa ukitaka kuonyesha si leo uko vizuri kesho uko, hawatakuchukulia serious, wataona kama mbona kama jamaa ana mchezo mchezo hivi. Hayuko serious huyu jamaa, anakula hela zetu au nini? Sasa kwa serious, Wewe hakikisha bwana vitu vyako vinakaa sawa. Kama ni break, wacha kuambia watu break, hautaonekana mtu ambaye uko serious. Lakini pia nikimalizia, hata kabla sijakuchezea hiyo video, niseme tu kuna muda utapata support kubwa, kuna muda utapata support ndogo. Ina depend na moods za watu, ina depend na husu nini. Umeelewa? Kwa hiyo yani isikuwe bwana wewe usipopata support unakuwa mbona mnaniacha? Yani mpaka unafika sehemu ulipofikia, yani wanakuchangia wewe, ushanunua gari, sound system. Unataka kuendelea kufanya ile kazi ambayo ulikuwa unafanya, focus kwenye kazi. Kusupport au kutokuwa support si nini, yani hivyo ni vitu ambavyo vipo ndugu yangu. Ehe, kuna muda utakuwa unasimama peke yako, kuna muda watakuwa wanasimama na wewe. Sio kila muda utapata support, umeelewa? Sijui hata kina Raila kuna vitu vingine wanafanyaga, walifanya hapa juzi, ni watu wachache sana walikubaliana na swala lake la kujiunga na serikali. Bado wapo tu wanaendelea. Siku nyingine tena kingine kikikuja utakuta tu umenisoma. So yani usiwahi kusikia vibaya, si mara sijapewa support this time round na sasa nimechoka. Hamna kitu kama hiko ndugu yangu. Sasa mimi nataka nikuachie hiyo video uione mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe. That's wale ambao bado hawaja subscribe, but kama una maoni nyingine au advice yoyote unaweza kumwachia ndugu yetu hapa Morara Kebaso ili tuone inakuwaje. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
So I'm supposed to be on holiday. Lakini there's just one more thing I want to say before I retire to my holiday. And it is this. Guys, the mistake I keep making is that I keep reading comments. Na niliadvisiwa nisikuange nasoma comments. But I read them because I want feedback. I want to know how people think. Look here. Kuna wale watu wanasema kwamba Morara, you should look for political advisors. You should look for political advisors who have been in politics, Kenyan politics for a long time, who are experienced, to teach you how Kenyan politics is done. I have an answer for you. My answer is no. I know how Kenyan politics is and I don't want it that way. And I don't want to be like Kenyan politicians. That is why I don't want that kind of experience. What I need on my team are people who know how Kenyan politics is. They have experienced it, but they are ready to be dreamers. They are ready to dream of change and they are ready to make practical steps towards change. So mambo ya kuniambia, "Oh Morara, tafuta," it's another way of saying tafuta public relations manager, eh? Look for a public relations manager to be drafting your tweets, to be drafting your social media posts before they go out. I have an answer. No, I'm not going to look for a public relations manager. Let Kenyans know me for who I am. Let those who love me, love me for who I am for real. And those who hate me, let them hate me for who I am for real. Mambo ya kukuwa na PR strategist, that's faking. I'm going to be a fake. Because you'll find all my tweets, all my social media posts have been curated, they have been carefully measured so that they go out zikiwa very measured, so as to paint a certain false picture. Let people know who I am for real. This is the mistake we've been making in Kenyan leadership. People keep taking PR strategies, marketing strategies, they paint for us a false picture of who they are and we elect them. Let's know people. Kama mtu ni, if somebody is intelligent, let's know that this person akili yake iko poa. If somebody is hayuko sawa huku juu, let's know that this person is not okay. If somebody is arrogant, let's know that this person is arrogant based on how they speak. If somebody is humble, let's know them for their humility. If somebody is not known for their wisdom, let's know that this person is never wise. All right? I've also read some comments of people saying, "Oh, Morara, you are too entitled. Kwani uli expect sisi followers wako tutokee tukusupport?" Oh yes, I expected you to come out because you've lied to me that we are together. We are supposed to be together. I'm supposed to fight for you so that you fight for me. We're supposed to be comrades in the struggle. Do we want change, both of us? Yes. Am I doing something towards that change? Yes. I may not do everything you want every day because I have a mind of my own. I may not do things the way you want them every day because I have a way how I have also dreamt about Kenya. Everybody has their own dream. But if we do every little thing that somebody can do, kama wewe unaweza, kama kuna kitu unaona Morara hajafanya na unaona unaweza ifanya, do it. The goal is one. The goal is one. We are both headed in the same direction. We are just not doing things the same way.
I'm doing them this way, you're supposed to do them the other way so that tupatane mbele. Remember, I can't do everything. So don't say, "Oh kijana, usikizi, tunakuadvise, usikizi." I have advice and I listen to your comments. The wise advice, I take it. The one that I can't take, I'm unable to take it. But I can't take every advice. In every first social media post I make, there's more than 100 advices. I can't take all of them. I have to pick one and run with it. I'm already struggling to fight for a better Kenya, not for anything, but even for myself. I'm doing it because I believe in it. And even if I remain alone in the struggle, if I still believe in it, me, I'll keep doing it. So let every Kenyan start making baby steps. Unajua msikue kama, I don't want to mention names, but tusikwange kila time tuna run hashtag occupy, occupy, we're going to occupy, we're going to march. Then you never show up, you never show up. Kazi ni kuambia wengine occupy, then you never show up. Then you make fun of us and you make a mockery of us who usually show up. Ah, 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 ah. Hapana bwana, tuache kudanganyana, eh? Mimi, if you are not genuinely in this struggle, na kama huendi kutokea, and if we are not going to struggle together, si lazima tukuwe na akili moja, si lazima tufanye kitu moja, but if you are not genuinely in this, then you are part of the problem. Na ukini unfollow mimi sina shida. I'm not this for followers. Mimi hata nikiwa na 1000 followers, I just fight for what I believe in, not for followers. So wewe kama unasikia kwamba mambo haiko sawa, unfollow. Do your thing. Lakini mimi ile kitu nasema, kama umenifollow na una believe huyu kijana kitu iko kwa roho yake ndio iko kwa roho yako. This boy is fighting for change and I want to join him, or I want him to join me, or I want us to work together. Mimi nitaunda muziki, huyo ataunda website, huyo atafanya Vampire Diaries, huyo ata inject kwa media, huyo ata analyze financial reports kwa sababu yeye ni mtu wa finance. If you are going to do every little thing, kila mtu a play role yake, tulete change Kenya, hiyo ni poa, hiyo niko ready. Lakini historia tunaambiana online, occupy, we are going to do, we are going to send this government home, then time ikifika hamtokei, ni kutudanganya the rest of us. Hiyo hapana, hiyo unfollow tu. We don't follow me for entertainment. I don't want followers who are following for entertainment. I need people who actually believe in change and they want it. And I'm going to make mistakes, by the way. I'm not perfect, kwani I'm not an angel. I'll make very serious mistakes. Kitu nataka ni mni correct na mnikuwe ready kunisamea, na pia mimi nikuwe ready kuwasamea mkimake mistakes, because we are in this together. Lazima tusameane tukifanya makosa, tusonge mbele. That is the last thing I'm going to say. I was supposed to be on a break. Nimetoka tu kwa break kidogo nikuje kusema hiyo kitu moja kwamba we actually believe in change, we are fighting for it, lakini tusidanganyane. If you are not in this, it's okay. It's not a must, nobody's forcing you, just stay away. Sawa sawa. And it's not entitlement when we request for support. Kwani what can I do as Morara? Kwani mimi Morara peke yangu naweza leta change kweli nisiposapotiwa? Guys, tukue serious. Can Morara alone bring change to Kenya? Me kamutu kanatoshana hivi, me alone, can I bring change to Kenya without support, without your support? And I have to ask for it. I'm begging for your support. Nasema bana wewe nishikilieni. Wacha kuniachilia. Wacha kunidanganya online kwamba mko na mimi, ikifika kwa ground kila mtu amelost.